Hello guys, hapa ni Beyond TV Online. Kwenye mitambo ya kamera yupo Kevin. Na siku ya leo kabisa ni siku ya amazing sana ambapo tutakwenda piga story pamoja na boy from Model Photo Stylish. Eh bana, nitakwamba tuwe nasi mwanzo mwisho uweze kufahamu yale yote ambayo ulikuwa labda huyajui tukia kwake. Brother, vipi?
Shwari kaka.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Umepoa sana brother, shida nini?
Amani imetawala tu.
Eti.
Unyama.
Kwa labda itakuwa mara ya kwanza kabisa kutembelea TV yetu hapa ambayo ni Beyond Vision TV. Kwa hiyo mafasi wangehitaji kufahamu kwa majina yetu nani?
Mimi kwa majina nafahamika kama Sosafri OG.
Sosafri OG. Labda tungetaka kufahamu jina hilo limetokea kujiita Sosafri OG.
Jina hilo nimepewa toka ningali mdogo na wazazi wangu.
Eti.
Yeah.
Kwa hiyo guys, ya amedai kwamba Sosafri OG. Kwa hiyo nitakuomba tuwe nasi mwanzo mwisho ujue yale yote ambayo ulikuwa labda huyajui toka kwake. Kwa hiyo brother, hongera sana kwanza.
Asante.
Kwa sababu tumepitia hapo peji zako Facebook, tumekuta kabisa posti zako nyingi sana na zipo trending sana hapo Facebook, na kabisa tukiangalia vizuri sana ni za kwanza kufikisha K14 K20 za like. Labda ulipitia wakati upi hadi ufikishe K hizo?
Hamna, ni maandalizi tu.
Maandalizi.
Maandalizi na ilikuwa ni kipindi chake, naona iko hivyo.
Kwa labda uliandaaje, eza ulitumia muda gani kuandaa location hizo?
Location nimetumia muda mrefu sana, kitu cha mwezi mzima niko naandaa. So unajua picha ikiwa naandaa mtoto wa kike kidogo inakuwa na usumbufu.
Yeah. Yeah, labda ni changamoto zipi ambazo ulikwenda kuzipata kwenye location hadi ukafikia kabisa kutoboa namna hiyo?
Changamoto hazikosi kwenye kazi, lakini changamoto ambazo nimepitia mimi nilikuwa ni kesho zilikuwa zipo nyingi kwa mtoto wa kike, kesho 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 zilikuwa ziishi hivyo.
Kesho. Napangwa sana hizi.
Yeah.
Kwa tunahitaji kufahamu muda ambao ulichukua kwa kumconfess binti huyo hadi kuingia naye kwenye kazi.
Oh, binti mwenyewe kwanza ni mshikaji wangu. Ni mshikaji wangu ya iko hivyo.
Eti.
Kidogo hakuna hata ugumu wowote, iko hivyo. Yeah.
Kwa hiyo labda kwa sababu binti pale ana wazazi, labda kuna muda ambao ulichukua kwenda kuongea na wazazi wa kukubalia kuingia kwa location.
Amna, nisifiche kweli, sio muongo, sikuongea na wazazi. Kidogo yeye ni kazi yake ambayo anaifanya. Kidogo hakuwa na ugumu. Sema tu kesho kesho zilikuwa zipo nyingi sana.
Ila angalia sana kwa sababu kuna ile kazi ambayo umefanya na Kirui Bisoshi. Umetoka na binti fulani hivi ambaye ni tofauti sana na binti ambaye umefanya naye ambaye ndo Georgina mwenyewe. Na yule binti ambaye umefanya naye kwenye kazi ya Kirui ambayo ni Georgette. Yani tunahitaji kufahamu hapo kwa nini uliamua kumwacha ule Georgina ukamchukua mwingine?
Kidogo si unajua ni mtandao, kidogo mazoea. Anakuja kila picha unakuwa unapiga na huyo hapa inakueje? Ah, ni mtu wako. Kidogo comments zinakuwa zipo nyingi sana. Kidogo tukaamua kwanza tuchange, wajue kwamba tunafanya ni kazi tu. Iko hivyo, yeah.
Ete. Lakini angalia sana binti huyu ambaye ni Georgina na hadi kufikia picha hizo kutrend Facebook, haichukulia brand fulani hivi. Kwa hiyo labda hujui kama ulimpatia wakati mgumu sana kufikiria kwa nini tena ukamwacha yeye.
Hamna, kwanza mwenyewe ndo alinipatia nafasi. Mimi nilimwitaga kidogo nikamwambia kuna kazi nyingine nataka tuandae, akasema hapana, mimi cha kushauria fanya na mtu mwingine itakuwa inapendeza.
Yes.
Si kazi ni nyingi, maana mimi na kazi naye nyingi tu. Nikiamua hata kuachia sasa hivi naweza nikaachia. Lakini akaniambia fanya kwanza na mtu mwingine itakuwa ni vizuri, italeta utofauti, italeta ukubwa. Iko hivyo.
Hello guys, huyu hapa ni Sosafri OG ambaye ni kijana machachari sana ambaye amevuma sana huko kwetu Facebook. Kwa hiyo nitakwamba tuzidi kumfuatilia sana kupata vionjo vikali sana toka kwake. Kwa hiyo tunahamia upande wa pili kwa Bimdada hapo uweze kumfahamu kwa majina anaitwa nani. Sister, vipi?
Oh,
Uko poa? Mzima?
ndio kawaida.
Mbona umepoa sana sister? Kawaida eh?
Mm.
Hivi tunahitaji kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Jojina.
Georgina mwenyewe huyo.
Mm. Bila
Sauti kidogo mashabiki wakusikie.
Jojina. Naitwa Jojina.
Georgina ni jina la baba na mama au ni jina ambalo umejipa tu mwenyewe?
Mm. Amna, ni jina la baba na mama.
Kweli?
Mm.
Kwa hiyo baba, mashabiki wangehitaji kufahamu hapa kwetu camp unashughulika na kazi ipi, aidha masuala ya namna gani hapa?
Mimi ni mwana location.
Mwana location.
Mm.
Toa kwenye kundi gani?
Ah ah, mimi sipo kwenye kundi.
Haupo kwenye kundi?
Mm.
Lakini kabisa Georgina, wewe ni mtu ambaye umetoka sana na umetrendi sana kwa Facebook pamoja na brother Sosafri. Kwa hiyo tunaamini kabisa Sosafri ni model photo stylish. Hivi tunahitaji kufahamu hiyo model photo stylish ni group eza?
Amna, hiyo hapo sio group. Yaani ukisema model is photo stylish, yani kama unaunganisha wana location wote wa Kenya.
Wote.
Mm.
Sisi tulikuwa tujue ndio maana tuhitaji kufahamu. Hello guys, hapa ni ndio Georgina mwenyewe, binti mwenyewe ambaye ametrendi sana huko mtandaoni, yani amezua gumzo sana. Kwa hiyo tungehitaji kufahamu ili kupatia wakati upi hadi ukaamua kutoboa kwenye mambo ya picha.
Ah ah, mimi kunipata utofauti wowote ule. Kwa sababu kwanza mimi ni kazi yangu ambayo mimi naifanya.
Eti.
Mm.
Ulianza wakati gani?
Ah, mimi na muda tokea nianze sasa.
Muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Labda tungehitaji kufahamu kwenye kazi hiyo ya kwenu, kwa sababu kuna wanaume pamoja na wanawake, labda kila mmoja anatokea na mtu wake pale au?
Mimi sijui.
Hawajui.
Kila mtu na mambo yake.
Lakini kwenye picha ambayo imetrend sana huko Facebook tumeona umetoka na Susafi, labda tunahitaji kufahamu Susafi ni nani yako?
Sina neno hapo.
Hapo una neno tuambie.
Sina neno.
Lakini unajua kabisa mashabiki wanamfahamu Susafi kama vile ni kijana ambaye anafanya vyema sana na ni mtu ambaye akosei. Kwa hiyo akitoka na binti jua hapo tayari. Vipi kwako?
Mimi sina neno hapo.
Hauna neno. Lakini kabisa tofauti sana kwanza na hiyo picha ambayo imetrend. Kuna kazi nyingine ambayo umekwenda kuifanya ambayo ni Susafi hapo umeifanya kwenye page ya Kiruibi Social ambayo ni challenge ambayo ulikwenda kuitoa. Lakini tukiangalia vizuri ambayo amecheza naye pale sio wewe, ni binti mwingine. Labda wewe kwako umejisikiaje?
Mimi nijisikia tu furaha tu kawaida. Kwa sababu kwanza mimi ndo nimemwambia. Ndio mchukua ule Georgette pale, hapo mtakuwa mmeendana kidogo kwa sababu mimi nilikuwa mambo fulani fulani nilikuwa nafanya. Ndio maana ikawa hivyo.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho ulikwenda kukiona kwa Georgette hadi ukafikia kumwambia kwamba achukue binti fulani, umchagulia jina mwanamke?
Kwa sababu kwanza Georgette mwenyewe namkubali afu anaweza. Ndio maana nikamwambia ukimchukua ule pale mtakuwa sawa, mtakuwa mmemechi.
Hakuna wivu fulani hapo uliingia?
Hakuna.
Unajua Susafi hapo ni mtu wako, unatoka naye bana. Unataka kuficha mashabiki.
Hapana, mimi sikusikia hivyo yoyote.
Eti eh? Lakini Susafi ni mtu wako.
Mnaweza mkamuuliza mwenyewe akamwambia.
Lakini anyway sawa. Kuna mabinti wengi ambao wanafanya kazi hiyo hapa kwetu camp. Kuna Mchina, kuna Ojima Brand. Labda kwako wewe kama wewe, mabinti hao unaonaje kipaji hicho?
Unajua kila kitu kinaenda na wakati eh? Wala wakati wao ushapita, sasa hivi ni sisi ndio tuna trend.
Eti eh? Sio kitu. Hawana lolote lile.
Wana lolote kwa mashabiki zao na mimi na lolote kwa mashabiki zangu.
Unajua
Kwa kila mtu anafanya kazi yake tofauti.
kuna kauli ambayo Mchina aliwahi kuitoa kwamba hakuna binti mwingine ambaye anaweza ka trend hapa camp tofauti na yeye, kwa sababu yeye ndo queen of location hapa kwetu camp. Kwa hiyo hakuna mwingine, wote wakija hao ni makapuku tu. Kwako kama kwa kauli hiyo wewe unachukuliaje kwanza?
Mimi nachukulia kawaida. Mimi nachukulia kawaida sana kwa sababu kwanza hivi yuko wapi yeye mwenyewe Mchina kwa sasa hivi? Wapi? Haja trend. Sasa hivi ni vitoto vitoto vya 2000 vimetrend.
Eti eh? 2000 na yeye.
Mimi sijui kama ni wapi. Lakini vitoto vya 2000 ndio vimetrend.
Kwa labda tungehitaji kufahamu kitu kimoja. Unajua wewe ni mtoto wa kike, sawa, na umesema kuwa kazi hii umeifanya kabisa muda mrefu sana, na brother Susafi hapo ndo kingi kabisa ambao ameshaizoea sana. Kwa hiyo unajua lazima mtu afanye kitu na malengo fulani. Kwa hiyo kwako wewe kama kwako una malengo gani ya kazi hii?
Mimi nina malengo. Yaani nataka nitoboe kwenye kazi yangu.
Toboa.
Nataka nitoboe.
Na unajua mtu kutoboa lazima atoke na mtu fulani, kwa sababu unajua follow pale. Kwa kutoboa kwa yule ndo binti gani ya Mrs. Kabadi, lazima follow alipita naye akatoboa, japokuwa ameshakuwa mke wa mtu sasa hivi. Dogo Zu pale kutoboa kwake amepita na Nyago. Labda wewe tungehitaji kufahamu kwa kutoboa unachukua kati upi hapo?
Mimi kwa kutoboa sio mpaka nitoke na mtu.
Mbona sasa umetoboa na brother Susafi hapa?
Sasa ni mshikaji wangu tu.
Mshikaji tu. Eti moja ambacho Huba amekwenda kuweka public kabisa hapa kwetu kempu, akasema ya kuwa yeye ni binti ambaye anajielewa sana, aweze akatoka na kijana yote hapa kwetu kempu, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anamuona hapa kwetu kempu ambaye anaweza katoka naye. Kwa hiyo mabinti wote ambao wanatoka na vijana hapa kwetu kempu hawajajitambua, hawapo kabisa. Wewe kauli hiyo kwako unaichukuliaje?
Mimi kauli yote naichukulia kawaida kwa sababu yeye mwenyewe ndo amesema kila mtu na maamuzi yake. Nasikia. Yeye ameona hapa kuna vijana basi. Na wengine wanaona hapa kuna vijana.
Sasa unaonaje?
Mimi naona hapa kuna vijana wengi tena ma handsome HB wapo.
HB. Lakini kabisa ukiangalia Huba ni mtu ambaye amezalishwa na Rich Kelo, na Rich Kelo anapatikana hapa kwetu kempu. Kwa hiyo utofauti gani ambao unakwenda kuona hapo?
Yaani aliongea tu limradi aongee ili afurahishe mashabiki. Ndio maana kwa sababu angesema eti hapa kambini hakuna mwanaume ambaye ni wa kumzalisha yeye Huba. Asingezana Rich Kelo na asingekuwa mwanamke wa pili.
Eti. Lakini amesema kuwa yote ambayo anatoka na kijana hapa kwetu kempo na kujibrand naye hajajitambua. Kuona hujajitambua eti?
Mimi najitambua tena najielewa sana.
Mpe donge basi Huba.
Haya ndio donge gani? Namshukuru tu kwa maneno yake.
Mshauri basi kitu kimoja, kwa sababu sisi wote ametuzalilisha. Unajua mimi sio mwanaume kumbe hapa nilipo.
Cha kumshauri tu atakuja ajutie huko mbele kwa sababu kwanza ajui mtu ambaye anaweza kumsaidia kwenye maisha yake.
Eti. Neno moja basi kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana.
Neno moja kwa mashabiki wa Beyond TV.
Nawapenda wote na waendelee kufuatilia TV yetu pendwa.
Haya. Hello guys, huyu hapa ndo Georgina mwenyewe ambaye ametrendi sana Facebook na kijana mmoja ambaye anaitwa So Safi OG ambaye ni kijana machachari sana kwenye mambo ya location. Kwa hiyo twende tena upande wa pili kwa So Safi mwenyewe. Brother, vipi tena?
Shwari kaka.
Uko poa?
Nimepoa.
Umepoa?
Nimepoa kaka.
Hongera sana bro.
Asante.
Lakini bro, tukiangalia kabisa hapa kwetu camp kuna mabinti wengi ambao wanafanya kazi hiyo na kabisa ukiangalia kazi zao zinatembea vizuri sana. Kwa hiyo wewe kwako kama kwako ulionaje kutoka na Georgina hapa na wakati Mchina yuko pale?
Namkubali sana Georgina.
Eti Mchina je?
Sana.
Hawezi kitu huyo.
Mimi namkubali Georgina. Kwa hapo ukiniambia Mchina Georgina, mimi namkubali Georgina.
Anyway, twende kazi. Umesema Mchina na Georgina mnamkubali nani? Georgina.
Georgina.
Tunaenda kwenye Queen of Location.
Georgina.
Georgina. Georgina tena. Queen of Location, sikia maneno huko, unasikia? Pambana zaidi uweze kutoboa. Pale kuna Ivete.
Georgina.
Brother.
Mimi nakwambia Georgina.
Ivete. Georgina akakupa nini?
Hamna, anaweza tu. Mimi nakubali kitu ambacho mtu ambaye anaweza namkubali.
Anaweza.
Ukiwa anaweza mimi nakubali.
Eti.
Yeah.
Ya, lakini sasa kuna mama la mama, kuna huyo ambaye anaitwa Ojima Brand mwenyewe, binti piskali ile. Tukiweka Georgina na Ojima Brand pale vipi?
Nampendelea Georgina. Sio kumpenda, nampendelea Georgina.
Georgina unampendelea?
Yeah.
Utarudi nyuma. Pale kuna Ambasa ndo amefunga sasa geti. Hafu tena ukiangalia kabisa kazi zake siku hizi ndo zimetoka, ambayo ni Zedi Queen. Zedi Queen na Georgina hapo vipi?
Na wakubali wote.
Brother, acha kuniangusha bro.
Na wakubali wote.
Wote.
Wote ni wakali.
Sasa kwa nini useme unawakubali wote sijui Zedi na Georgina wakati huko umesema sijui akina Queen of Location kuna Ivete ukawatupa mbali ukamkubali Georgina? Kwa nini sasa kwa Zedi ukasema wote?
Swali lako lipo kwamba nakubali nani? Kwa mimi nasema nakubali Georgina.
Yeah.
Ukifika kwa Zedi nakubali wote kwa sababu wote wanafanya vizuri na ni wakali kweli.
Eti eh?
Eh.
Kwa hiyo Zedi naye mkali sana.
Mkali sana sikufiche kisu.
Lakini tunahitaji mtu mmoja hapo, Georgina na Zedi, ambao unaweza ukaona yani kwa kazi yangu ambayo nimeifanya na kwa kazi zake ambazo Zedi amekwenda kufanya na wengine, nani mkali?
Blaza, wote ni wakali.
Siri hiyo.
Wote ni wakali.
Lakini kuna sehemu ulisema kwamba sio kumpenda nampendelea Georgina. Labda tunahitaji tufafanulie hapo, wakati Georgina ameweka wazi kwamba eti wewe ni mtu wake, vipi hapo?
Amna. Amna. Hakuna mapenzi yote mimi na Georgina.
Eti.
Hiyo ni kweli.
Lakini alishindwa kujibu, na maana kwamba kashikwa na kigumizi hapo, na maana ni kweli. Lakini sasa huko unakuja kusema kwamba eti hakuna mapenzi yoyote, mbona kama vile unampatia wakati mgumu sana kwa kufikiria?
Hamna, sio wakati mgumu. Yule ni mshikaji wangu na tabaki kwa mshikaji siku zote.
Eti.
Eh.
Kwa basi tunahitaji kusikia neno la mwisho kwa yani kwa mashabiki zako, wanahitaji kusikia ukiongea, wape kionjo chingine kwa sababu wanasubiria kazi zako kwa hamu kubwa sana.
Mimi nipende kuambia kwamba kazi ni nyingi, zipo tena ni kubwa sana tofauti na walivyonizoea, na kazi nyingi sana ambazo nimeandaa. Kazi kwao tu kufuatilia peji yangu na kama makini. Muda sio muda kabisa, sasa sio saa nitaachia.
Okay bro, kwa swali ya mwisho hapa. Kuna kitu kimoja ambacho kimezua gumzo sana kwenye peji za Kirui huko, ambacho ni challenge ambayo umekwenda kuifanya pale na umetoka sana pale challenge na wameposti sana. Labda tunahitaji kufahamu ulikutanaje na majamaa wa Kirui?
Wale kwanza ni familia, tulikutana, tulikuwa location sisi kama modo, tulikuwa tunafanya kazi zetu, akafikaga pale, akajaga ni Nyago na ndugu zake pia, akafika pale wakadai kwamba tumependeza, sote ni mastaa, tusaidiane. Tukasaidiana kama vile mlivyoona.
Eti.
Yeah.
Lakini tukiangalia kabisa kwenye kazi hiyo umekwenda kufanya na binti ambaye ni Georgette, sawa? Na hapo ukasema kwamba unamkubali ambaye ni yeni Georgina. Na Georgina akasema kwamba amejisikia tu akuchukulie binti mwingine. Labda tunahitaji kufahamu hapo, pengine kuna ugomvi ambao ulitokea wewe na Georgina hadi ikafikia kipindi ya kuchagulia mtu mwingine, au kuna maelewano ambao hamkuelewana vizuri?
Hamna, kwenye kazi unatafutaga ubunifu. Kwa mimi na Georgina watu ambao tumekutana tunajua kubuni kitu.
Eti.
Ambaye amenishauri kwanza, mimi kwenye tagi yangu nilikuwa namtagi yeye. Nataka tufanye ile All Stars tu sisi wawili, itakuwa inapendeza. Akadai hapana. Ukitaka kufanya kitu kikubwa uwe mbunifu kwanza, uwe unabuni kitu ambacho kitapatia mashabiki muda wa kukitazama. Lakini sio kwamba eti ile laza moja, hata amefanya na Georgina inakuwa sio vizuri. Akaambia kwamba toka na Joro itakuwa ni unyama.
Aha. Labda tunahitaji kitu kimoja kufahamu ambacho mashabiki zako pia wanahitaji ukifahamu. Ya picha zako kutrendi sana, wewe ni mtu ambaye unafuatiliwa na taifa ngapi?
Oh, sasa hivi mimi na connection ninafuatiliwa Kenya, Kongo, Burundi mpaka Kigali kule na watu kabisa, na namba mpaka za watu wa kila sehemu, yani sikufiche.
Kweli?
Kigali huko naposema Kenya na namba zao, mashikaji wapo wanajaa kibao.
I see.
Na kitu ambacho nitawaambia sasa hivi mimi sipo kwenye kukimbilia kupata like nyingi, hamna. Nipo napambania nipostiwe katika hizo nchi nne ambazo nimesema hapo kwenye peji zao kubwa nitapostiwa. Ndio kitu ambacho napambania sasa hivi.
Lakini labda kitakacho kufikisha wewe kupostiwa kwenye peji zao kubwa, labda kitakuwa ni kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki na wenyewe wakajifunza toka kwako?
Kazi kuwa kubwa tu na connection yangu ambayo niko nayo. Ndio kitu ambacho kitasababisha mimi kufika huko.
Hello guys, huyu hapa ni Sosafri OG na kwenye mkono wangu wa kulia hapa kuna Georgina ambaye ni Georgina, kwamba tu ingia Facebook andika Sosafri OG utakwenda kumpata kwa wakati sana. Kwa brother, neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana.
Beyond the Vision.
Wote nawakubali wazidi kufuatilia TV yetu ya Beyond Vision.
Hello guys, ulikuwa nasi mwanzo mwisho na hapa ni Beyond TV Online. Kwa hiyo nitakuomba tu kwa wale ambaye ni mara yake ya kwanza kufuatilia TV yetu azidi kusubscribe, kushare na kulike ili awe kwanza kabisa kupata update zetu kwa wakati. Bye.